Wewe mke wangu sasa najua umezidi sana uzembe, mimi nakwambia. Mie kutwa mzima sishindi hapa nyumbani. Kutwa mzima sishindi nyumbani. Unakuwa peke yako. Alafu unashindwa kufanya maarifa hapa nyumbani papikwe. Unashindwa kufanya maarifa papikwe. Wewe unadhani majukumu yote hapa nyumbani peke yangu mimi nitaweza? Nitaweza na kukuuliza? Kusomesha watoto, kulisha familia mzima milo mitatu, kulipa kodi ya nyumba, kulipa bili ya maji, umeme. He! Majukumu yote peke yangu mimi nitaweza? Hujafundwa kweli wewe? Na kuuliza wewe hujafundwa? Kwa ukimwona mume majukumu ameshamzidi, mtafutie mwenzie amsaidie majukumu. Maisha kusaidiana, nionee huruma mwenzio. Najikaza tu kwa sababu mtoto. Nimekuchagua mwanamke wangu mzuri, umependeza, ili niweze kuwa na wengine wanisaidie. Ukimwoa mwanamke mbaya, majukumu yanakulemea peke yako, lakini ukimwoa mwanamke mzuri, wapo watu ambao watanisaidia na wenzangu kwa majukumu. Mimi mama, majukumu amenishinda, nihurumie, nihurumie. Maji tapatapa. Nina tapatapa. Sometimes nafikiria kokota vyumba vya kavu nikauze, alitetele. Alitetele mke wangu. Mimi mambo yote peke yangu nitaumia. Uona sana kina Masaidi wale wanavaa wanapenda na wanapendeza na mrembo. Uona zani wale wanaume zao wanapendezesha? Unadhani wanaume zao wanapendezesha? Anavalisha wale. Wanaume wa siku hizi wakimwona mke wake anapendeza, kwanza anafurahia, anafurahia, amuulizi kwanza, anafurahia, anajua tayari kashapata sponsor. Mtu anajiongeza tu, poa tu, kani kitu gani? Wanawake wengine sijui mkoje yani. Yaani kazi yako mndani kwangu wewe kuswali swali tu, unainama, unainuka, unainama, unainuka. Ngoma imeshanishinda hii. Ngoma imeshanishinda kabisa. Mke wangu mbona ananiaibisha? Unaniaibi? Wewe kama kuna mtu alikuwa anakusumbua sumbua siku mbili tatu hizi. Sawa. Wewe mkubalie tu, barida tu poa barafu. Kikubwa tu heshima. Tuweza kuheshimiana. Sio mambo yako unafanya mtaa mzima kwamba watu wanajua kwa kenge pesa mke wake anatoka nje ya ndoa. Sometimes unavaa vizuri, unapendeza, unapita hata bungeni wabunge wanakuona, unapita hata kwenye viongozi wa serikali wanakuona. Wewe mke wangu mzuri, sasa unaweza. Unatolea nini macho? Kikubwa heshima, tuheshimiane. Sio mambo yako unafanya mtaa mzima watu wanajua kwamba wewe kwamba sasa hivi kwamba unatoka nje ya ndoa.